Na 7, kisha tutasoma ile Galatia 1. Tuanze Wakorintho wa pili sura ya 5 13 mpaka ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, maana ikiwa tumerukwa na akili zetu kwa ajili ya Mungu, au ikiwa tunazo akili zetu timamu ni kwa ajili yenu. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Galatia 1 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia ibovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Haleluya! Makutano, punga mkono wako namna hii jioni ya leo. Jumbe wangu jioni ya leo, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, yanaingia mapya. Haleluya! Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu inapokubali kukaa ndani ya Kristo, Kristo anafanya kazi yake kuondoa mambo ya kale, kuondoa mambo ya zamani, kuondoa mambo uliyoyaendea kinyume na Mungu, ili ageuze nafsi na fikra na fahamu za mwanadamu yaingie mapya, yaondoke yale mawazo ya zamani, ziondoke fikra zile za zamani. Ni nafsi ya mwanadamu inayokubali kukaa ndani ya Kristo. Ni roho ya mwanadamu inayokubali kukaa ndani ya Kristo. Kila mwanadamu unayemwona chini ya jua kuna mahali amekaa ndani yake. Wengine wamekaa ndani ya dini zao. Hata ukimshuhudia mpokee Yesu akae ndani ya Yesu, aseme mimi na dini yangu, unataka kunihamisha. Amekaa ndani ya dini na amepewa maelekezo ya dini na anatembea nayo. Sasa kwa bahati mbaya hakuna dini iliyosulubiwa msalabani ili ondoe dhambi ndani yako, ili ondoe dhambi ndani yangu. Ndio maana utakaa ndani ya dini, unayo maelekezo ya dini, iwe kubwa au ndogo, zote ni dini, bado utaishi na dhambi. Mambo ya kale yatakaa, mambo yasiyofaa ndani ya moyo wako yatakuendesha, na utafanya upende usipende, utajitembeza kama nyanya zilizooza, maana umekaa ndani ya dini, na hakuna dini iliyoenda msalabani kasema yamekwisha. Yuko mwanaume mmoja aliyeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tutoke kwenye nguvu ya dhambi, tutoke kwenye mambo ya kale, tutoke kwenye mawazo ya zamani, tuingie ndani yake Kristo, tuwe viumbe vipya, ya kale yaondolewe. Hata hivyo unaishi na mambo ya zamani, hujakaa ndani ya Kristo. Umetafuta dini, umekaa ndani ya dini, umekaa ndani ya maelekezo ya uchawi na uganga, yatakufanya uwe kiumbe kipya haya? Kwanza hayo ndio yanakuelekeza mambo ya kuzimu. Hautakaa uchawi tu na uzinzi humo na uongo humo na usengenyaji humo, maana ulimokaa umekaa ndani ya uovu, umekaa ndani ya maneno ya waganga wa kienyeji. Utakuwa kiumbe kipya wewe? Yukaria aliacha enzi na mbingu ili mimi na wewe tuokolewe. Ukikaa ndani yake Kristo, mwanadamu unageuzwa, mambo ya kale yanaondoka, hasira zinaondoka zenyewe, uongo unapiga saruti, mapepo yanasema tunakuachia, tunamjua huyu aliyekaa ndani yake ni hatari.
Huyu mwanaume ni hatari, anaitwa ni moto ni moto unaoteketeza.
Amen.
Ukikaa ndani yake hakuna kitu kitakachosalia cha zamani. Angalia wewe maisha ulionayo ya zamani, bado unaishi na mizimu, una mapepo ya utambuzi, bado na hawala, bado mlevi, na dini unayo, na vielezo vya dini unavyo. Umekaa ndani ya dini wakati dini haiwezi kukugeuza. Tulikaa kwenye dini hatukugeuzwa. Mkikata masaa mawili mnateta watu, unamjua habari zake ya nini? Kazi mbovu hizo. Kaa ndani ya Yesu, sema habari njema.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu akugeuze.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu mwanadamu, ondoa kiburi ulicho nacho. Anahubiriwa injili, hataki kukaa ndani ya injili. Amekaa ndani ya masanga, ana maelekezo ya uganga na uchawi na hirizi zake.
Amen.
Wengine hata kama anatembea hivi anaelewa, wewe unaona majani, anaona dawa, maana amekaa ndani ya hayo. Mpaka lini hayo maisha? Wewe ni mali ya Baba wa Roho. Mbona umekaa kwenye upotevu? Mbona uko kwenye maangamizo yako mwenyewe? Iko neema leo ya kupata wokovu bure, ni kuingia ndani ya Kristo ili uwe kiumbe kipya mama, ya kale yaondoke, yaingie mapya yaliyo Kristo aliye hai. Ugeuze fikra na fahamu, tunageuza hata mioyo.
Amen.
Analanda fahamu na akili za wanadamu zilizokuwa zimeharibiwa na shetani.
Amina.
Ni yule mwanadamu aliyekubali kukaa ndani ya Kristo, sio haya maigizo ulionayo.
Amen.
Naimba tenzi za rohoni, wewe ni wa mwilini. Cha kutumaini na yale hujatumainia mapepo ya utambuzi wewe, mbona unaoga? Cha kutumaini sina ila damu yake na ile yale unayotembea nayo, yale unayotenda, hujatumainia yale na yule hawalo uliye naye. Siku kwenye vikao vya wachawi hapo wasema cha kutumaini sina, na yale mlioagizwa kwenye uchawi. Geuka mwanadamu leo, yukalie kuumba jioni ya leo, ili uwe kiumbe kipya lazima uingie ndani yake.
Amen. Yes.
Tena tunaingia mzima mzima. Kuna wengine kwa kisu anaingiza hivi kama mkono, hapo mwili mwingine vyote vimekaa kwa shetani, yuko ndani ya uovu. Wewe bado. Mungu akupe neema, chukua hatua leo. Na atupeleki kamguu hivi kama naingia mzima mzima ndani ya Kristo, kutembea na maelekezo yake tu.
Amen. Amen.
Mambo mengine ndiyo kaa yale yote na sarenda yote naanika vyote.
Amen.
Nampa talaka shetani, siwezi kukaa ndani haya tena.
Amen.
Maana yupo aliyeniumba, amesema nikikaa ndani yake atanigeuza niwe kiumbe kipya. Sitaki haya.
Amen.
Mzima mzima. Ulikuwa na madawa ya kienyeji unakusanya, ulizindika lijumba katikati, ulichimbia na kona na kona, yote tunafukua.
Amen.
Unaamua kufukua ili nafsi yake isikae ndani ya hayo.
Amen.
Aisha kudanganya mganga anazindika nyumba, amekuzindika mwenyewe. Kwa hiyo nadhani ile nyumba ina maelekezo yale ya mazindiko, na ndio maana hayo utaenda nalo hiyo furushi mpendwa. Upewe Bwana asifiwe. Yale uliyobeba umekaa ndani ya hayo yamekufanya uishi na dhambi, iko tena mnaole, wala hutapona kama utubu.
Amen.
Kaa kwenye maigizo, mimi nimeokoka. Umeokoka, umekaa ndani ya Kristo, mambo ya kale yameondoka. Mbona bado na mambo ya zamani? Mbona unawaza ya zamani? Mbona una hila? Unaongea mdomoni kingine, moyoni kingine. Hujakaa ndani ya Kristo.
Amen.
Ukikaa ndani ya Yesu, hila anaondoa, mawazo mabaya yanaondoka, fikra zile zote za kuwaza mabaya zinaondolewa, maana mawazo mabaya yanasulubiwa pamoja na Kristo. Mwanadamu anakuwa kiumbe kipya, anageuzwa, anakuwa mwingine ndani ya Yesu aliye hai. Hata kama umekosea, unasikia kuachilia, unasikia kusamehe.
Amen.
Wewe ukoje? Ni kuwaza mabaya, ni kuwaza hiyo na kutunga mabaya, kukokotoa mambo yaliyo kinyume na kweli, ndio anayotembea naye, bado hujakaa ndani yake. Yuko haweza kukuokoa. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Ukikubali mama leo kukaa ndani ya Kristo, atakuondoa kwenye hila, atakuondoa kwenye hasira, atakuondoa kwenye uchawi na uganga, atakuondoa kwenye mizimu na majini. Tukikaa ndani ya Kristo, yanaondoka ya kale, yanaingia mapya.
Amen.
Tunakaa ndani yake. Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Unayenisikiliza na unayeniona, hata kama uko mbali, moyo wako ni shahidi. Maana amesema moyo wa mwanadamu huu unamshuhudia alivyo, hawezi moyo ukasema uongo, maana ni wa Bwana, na Bwana ndiye aumbaye mioyo.
Amen.
Moyo wa mwanadamu unamshuhudia na unamwambia kabisa hivi ulivyo hamna, hata mbinguni huendi.
Na ndio maana unaanza kutunga hila ujifiche wasione wengine ulivyo. Geuka leo, tubu leo, ingia ndani ya Kristo leo.
Amen. Amen.
Wala haitakusaidia dini ulionayo, iwe kubwa au ndogo, zote ni dini. Zimesajiliwa wizarani mambo ya ndani, tena zinasajiliwa kama vyama vingine, kama Chadema na CCM. Ukifika kwenye wizara ya mambo ya ndani wanaulizwa na wanachama wangapi? Na mnena Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Kiingia ndani ya mwana wa Mungu aliye hai, ataondoa mambo ya kale Baba, hatakugeuza, hatakufanya wewe kiumbe kipya, hataondoa fikra unazowaza uzinzi tu.
Amen.
Hata kama anatembea anawaza uzinzi, anawaza lihawala. Hamna jambo zuri linalokaa kwa mtu ambaye amekataa kukaa ndani ya Kristo. Hakuna jambo zuri. Shetani lazima kutumie, maana ikawa umeenda kwenye himaya yake, usijende kwa Kristo kukaa ndani yake. Haijalishi unataja Yesu, haijalishi unaimba, haijalishi unahubiri, unaitwa askofu, mwinjilisti mkuu, hiyo vyote vile unavyoitwa, sijui una skafu gani, mara kanzu gani, hayo Mungu hana makanzu, hana hivyo vyeo.
Amen.
Anao wale waliokubali kukaa ndani ya Kristo, nafsi zao zikageuzwa kutoka kwenye mambo ya zamani, nafsi zikawa na mambo mapya yanatoka kwa Baba mwenye nafsi, yakaingia mambo ya kimbingu ndani yao. Hao ndio Baba wa mbinguni anawajua. Yeye hana vyeo, hana askofu, hata kama uite majina unayajua, hana hayo majina.
Amen.
Yumo kwenye neno lake. Umekaa ndani ya Kristo, mambo ya zamani yameondoka. Ukitukana wewe unajibu nini? Ukipigwa kofi bila kosa, onyesha mambo mapya Yesu aliyaweka. Umejaa hila, umejaa visasi, unanuna siku ongei na mume naye mekwazika. Na ndio milango ya kuvunja miji. Acha umalaya na mapepo ya umalaya hapo. Haanza kitu kununa hivi, ukishanuna hivi ongei naye, shetani anaanza kumwongesha, achana naye, nambembeleza nini? Unajua kuna yule mwanaume tena alikuwa anakupenda, achana naye, kanunue mabegi. Ndio maisha uliyo nayo, kubandika wanaume na kubandua, kubandika wanawake na kubandua, na dini unayo, unafanya mambo kinyume na Mungu. Hujakaa ndani ya Kristo wewe, umekaa ndani ya dini. Hata kama uitwe mzee wa kanisa, hata kama uitwe mwinjilisti mkuu, bado hujakaa ndani ya neno la mwana wa Mungu aliye hai, maana hujaacha mambo ya kale na neno Yesu aliye hai awezaye kuondoa mambo ya zamani ndani ya moyo wa mwanadamu. Anaondoa kwenye fikra na fahamu, anaondoa kwenye nia na dhamira, anaondoa dhamira mbaya, anaondoa mawazo mabaya, anaondoa moyo mbovu, anaondoa moyo mgumu, anaondoa moyo usiosamehe, anageuza, anaweka moyo wa rehema.
Amen.
Ni mwanaume wa wanaume. Hata kama ulikuwa na moyo wa jiwe, huwezi kusamehe mume wako akikosea. Ukiingia ndani ya Kristo, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama, moyo wa kusamehe. Unaachilia, ushikilie mabaya. Umeshikilia mabaya na mafaili ya makosa ya mwaka jana kwa sababu hujakaa ndani ya Kristo. Geuka leo mwanadamu, utageuza wanaume mpaka lini?
Amen.
Utabadilisha wanaume mpaka lini? Hatuolewi na malaika, tunaingia ndani ya Kristo. Yesu ndiye anatupa moyo wa kurehemu, kusamehe, kuachilia. Hatutembei na mafaili ya makosa. Hayo ni mambo ya zamani, ni mambo ya Ibilisi, ni mambo ya waenda kuzimu, ni mambo ya waganga na wachawi. Wamejaa visasi, wala hana jambo jema. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, ukakaa ndani yake ni salama. Anageuza mitazamo na fikra, mwanadamu anakuwa mwingine.
Amen.
Nikutana siku moja na mtu wa Mungu mmoja akasema, ila kwa kweli naona Mwangonea sio yule niliyekuwa nakufahamu kipindi tuko kwenye dini. Hujabadilika sura, hujabadilika nini? Sura. Naona mitazamo na namna ulivyo, uko mwingine. Huyo hajaokoka anasema naona uko mwingine, kuaga hivi. Nadhani nini? Ukiwa kiumbe kipya, mambo yale yakawa yanapoondoka ni dhahiri.
Amen.
Maana si ni barua, kisa kiingia ndani ni dhahiri.
Amen.
Na neno Yesu aliye hai, mwana wa Mungu amekuja ili mwanadamu aondoke mambo ya zamani, yaingie mapya, yaingie yenye uzima, yaingie yenye ufalme wa Baba wa Roho.
Uanze kutenda na umpendeza Mungu aliyekuumba, utembee na kuishi na Baba wa Roho, unakuwa mwingine.
Amen.
Wewe ukoje? Na moyo wako ni shahidi. Nakupenda Yesu, nampenda wapi? Hujakaa mbona ndani yake? Mbona uko ndani ya maelekezo ya masamba? Mbona unafahamu za kipepo wewe? Unampendeje ambaye ushiki mambo yake anayokuelekeza? Mbona unasema uongo? Dhambi, churia dhambi. Toka leo, tubu, acha uovu ulionao.
Amen.
Kaa ndani ya Kristo. Hana maigizo huyo mwanaume, ni piwa uriji.
Amen.
Waweza kununua kitenge bumba, lakini Yesu sio bumba. Kana wokovu unasema nimeokoka huku feki, utatupwa kule. Ni mfalme amesema hata kazi zetu zote zitapimwa kwa moto.
Amen.
Kana gereza endeshwa na mizimu, nasema nina Mungu amenifunulia. Wakati hujakaa ndani ya neno lake, umekutana naye wapi Mungu? Mungu ni neno. Nisema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo hakuna kitu kilichofanyika. Ndani ya huyo neno ndimo ulimokuwa uzima kwa wanadamu. Alipoonekana kwa watu alikuwa nuru. Hujakaa ndani ya neno, umekutana naye wapi Mungu? Unavunja na mji unasema Bwana amesema na mimi. Kweli asikuone hayo. Geuka mwanadamu. Toka kwenye maigizo ya dini. Toka kwenye faraja ambazo hazina matokeo. Roho inakaa kwenye uovu na jifariji na mimi nasali. Mmoja aliniambia, yaani mimi tena kwenye dini yangu ni mzee wa kanisa. Ana wazee wa kanisa. Mchawi huyo anasema, yaani mimi unajua mimi ni mzee wa kanisa. Tena kanisa la watu 500 si 600, wawe 800, wawe 2000, watu sio vigezo vya Mungu. Anachotaka acha uchawi.
Amen.
Acha uovu ulio nao.
Amen.
Kaa ndani ya Kristo leo.
Amen.
Leta matunguli ulio nayo. Funua fahamu za kipepo unazotembea nazo. Mtu unaona anatembea na maelekezo ya bibi yake aliyekufa miaka. Amekaa mle ka bibi. Na wengi wanaume wameoa tu bibi bila kuelewa. Maana anatembea na zile fahamu. Anaelekezwa fanya hivi, anaendelea nayo yale. Mpaka lini hayo maisha yasiyofaa mwanadamu? Geuka leo. Unapoamua kuingia ndani ya Kristo, tunafunua uovu, tunatubu. Nakubali kuacha. Hatufichi dhambi. Maana amesema fichaye dhambi hatafanikiwa. Anayeungama na kuacha kwake ziko rehema. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukikaa ndani ya neno lake lazima ondoe mambo ya zamani. Ukikubali jioni ya leo, lazima baba kugeuze, lazima binti akugeuze, aondoe mambo ya kale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Korinto wa pili hiyo 5:13 mpaka hiyo 17. Anasema tumenena hivi na kuhukumu hivi kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, na alikufa kwa ajili ya wote ili wasiwe hai kwa nafsi zao wenyewe, bali wawe hai kwa yule aliyekufa. Una Yesu alichokifanya, alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe, tusiwe hai kwa nafsi zetu wenyewe, tuwe hai kwake.
Amen.
Akiwa na maana, ukikaa ndani yake unaanza kutembea na maelekezo yake. Ukianza kutembea na maelekezo ya Kristo, sio ya dini, sio ya ukoo, sio ya masamba, maelekezo ya Kristo ambayo ni neno la Mungu. Ukianza kutembea nayo lile neno kufanya uwe hai kwa Kristo. Hauwi hai tena kwenye mwili wako au kuendeshwa na mwili. Unakuwa hai kwa yule aliyekufa kwa ajili yako, ili wewe hai kwake. Ndiye anamfanya huyu mtu awe kiumbe kipya. Wewe ukoje? Kwa hai kwa Kristo wewe? Amesema usamehe. Mbona una maadui? Mbona watu ongei nao? Silipendi mimi lile linanichukiza. Unajua gharama ya pua hiyo nani aliyeiumba? Gharama ya macho. Muumbaji amekuagiza hayo. Unaona ulikokaa, unaona mambo unaenda nayo, sio ya Kristo. Na ukiendelea kwenda na hayo utamwona Mungu milele. Kana chuki utaona mwisho wake. Uzuri wake wanadamu ni kama majani. Umechipua leo, utasinyaa na ueleki, utaondoka lini? Heri ungetengeneza kugeuka leo. Tunaishi kwa neema leo tupo. Acha hayo mambo naenda nayo. Kubali kukaa ndani ya Kristo leo.
Amen.
Toka kwenye mambo ya ibilisi leo mwanadamu. Anatembea anayoongea ni mabaya tu. Anayowaza ni mabaya tu. Aliyoweka moyoni ni mabaya tu. Ameingia mzima mzima kwenye dhambi. Ingia kwa Kristo leo. Ingia kwa Mwokozi aliyekufa kwa ajili yako. Alikufa kwa ajili yetu wote.
Ili tusiishi kwa nafsi zetu wenyewe, tuishi kwa ajili ya yule aliyekufa kwa ajili yetu, tuwe hai kwake. Wewe ukoje? Sasa watu wako hai duniani, alafu wasema Yesu ni Bwana, Bwana ni Bwana. Mkute sasa mambo yanaenda nani ya Bwana, yuko hai duniani, anadanganyana, pokea gari, pokea nini, nasi pokee gari, gari itaifanya nasi ile kiumbe kipya. Ukipokea gari utaacha dhambi wewe, na hiyo gari inatoka kwa nani? Na neno hai milele aliacha enzi na mbingu, anasema alikufa, aliangamiza nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili mimi na wewe tukombolewe kwenye dunia hii mbovu iliyopo sasa. Imedanganya wengi, hata wateule wameiacha njia, hata maaskofu wameacha njia, hata wachungaji wameiacha kweli, wameingia kwenye dunia iliyo mbovu, wanahubiri magari, wanasema vitu vya kuharibika vilivyoko duniani. Geuka mwanadamu anayesikia kweli.
Amen.
Wameingia kwenye dunia mbovu iliyoharibika, na ndio wanaoyahubiri. Najua mimi na suti nani? Mimi kila kwenye mkutano ninaweza kubadilisha suti kila siku. Usinione hivi ukaniona masikini eti ndio uko kuhubiri injili. Suti zako za nini? Hata kama una magari 8 yani unampa nani hayo? Nafsi ya mwanadamu pokea hayo yatamgeuza acha dhambi. Ndio Kristo aliyoweka kwako kuambia watu, geuka mwanadamu. Toka kwenye ukengeufu ulionao.
Amen.
Toka ulimokaa ndani ya dunia iliyoharibika, imelewalewa kama mlevi. Na ndio maana Mungu aliamua mtoe Kristo, tutoe kwenye dunia hii mbovu iliyojaa tamaa.
Amen.
Itakuelekeza jambo unaenda, ukilifuata unashangaa umedumbukia kwenye shimo. Ndio dunia ilivyo. Ukifika kwenye shimo tena unatafuta namna ya kutoka kwenye shimo tena, unaiuliza dunia ile, utakutana na mtego. Haina jambo zuri la kukuokoa na uovu ulionao wala na shida ulionayo, inaongeza shida juu ya shida dunia. Ndio maana mimi na wewe tupone, kubali kuingia ndani ya Kristo mzima mzima, uendeshwe na yeye. Huko ndio kuna amani yetu, huko ndio kuna burudiko Bwana, huko ndio kuna suluhisho na utimilifu wa nafsi zetu, ni kukaa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Alichosema ni amina, habadiliki.
Amen.
Dunia inabadilika. Hata mtu anaweza kukushauri hivi leo, kesho kimuuliza, hapana, ndiye niliyokuambia sio zuri, fanya hivi. Ni dunia hiyo. Haya mashauri hatakuokoa wala hayana uzima. Yuko Alfa na Omega, ndani yake ndimo ulimo uzima. Akionekana ndani yako, lazima aondoe mambo ya zamani, aondoe mambo yasiyofaa, aondoe vifungo na laana, aondoe majini na masamba. Mwanadamu awekwe huru, awe mbali na maonezi ya Ibilisi. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukikaa ndani yake, lazima kuweke huru kweli kweli. Wewe ukoje? Amekuja Yesu, ameangamiza nafsi yake ili atuokoe mimi na wewe kwenye dunia hii mbovu, kama alivyopenda Baba Mungu wetu. Na haikuwa matakwa yake kuja kutuokoa, ni Mungu alimtuma kwa kusudi ili mimi na wewe tuokolewe. Mbona umemkana moyoni? Mbona hutaki kukaa ndani yake mwanadamu? Umekaa ndani ya maneno ya dunia, umekaa ndani ya maneno ya dini. Hata tukihubiri vya mimi sitaki mahubiri yangu, nina dini yangu. Mbona bado muongo? Mbona bado unalogwa? Hata kama umekaa ndani ya hiyo dini, mbona bado unakaliwa usiku? Mbona bado unaloga? Umekaa kwenye dini na faida gani? Nikutana mmoja ananiambia hivi, yaani mimi na dini yangu, ila lakini nachotaka mchungaji, nataka ujuaji, kufahamu mambo. Tuna mambo, tuna kazi duniani. Na wanadamu, mimi nataka nijue, niwe na ufahamu panuke. Labda na wewe unaweza ukanielekeza, naenda na sehemu nyingine nataka nielekezwe, na kwenye dini hii wakoje. Sasa wewe unatafuta ufahamu wa kufanyaje? Si unao ufahamu wa dini? Si unao? Unataka mimi nikupe ufahamu gani? Mimi Mungu ndiye naye nifahamu, na ufahamu wa Mungu nilio naye mimi, ana kazi ya kuondoa dhambi kwako.
Amen.
Na hataki kwamba kila sehemu ufahamu, tunamfahamu yeye mwenyewe aliyefahamu.
Amen.
Na akiingia ukakaa ndani yake, unageuzwa mwenyewe. Unataka hata ufahamu wa kufanyaje? Yaani ajue maandiko, ajue si Qur'ani inaandikwaje, anajua hawa wanaeleweje. Ayo ujue ili weje bado mzinzi. Ayo ujue nini bado unalewa. Unajua nini wakati bado unaishi na dhambi? Na ugomvi wa Mungu na mwanadamu ni dhambi.
Na kusudi ya kumtoa Yesu aje ili aondoke dhambi, na hayo ya nini ya kusema nataka kujua? Geuka mwanadamu, acha ujuaji na utafiti. Una masikio ya utafiti sana. Hivi wanahubirije? Unajua siwaelewi. Sio waseme hutuelewi. Ingia ndani ya Kristo muelewe. Na huwezi kuelewa bila kuingia. Utaelewa kuoga tu. Utaelewa kuzini maana umo ndani ya hayo. Utaelewa mambo ya dini maana umo ndani ya dini. Umekataa kuingia ndani ya Kristo. Utaelewa kuvuta bangi na sigara. Unatafuta hela kwa mahawala, ndio hayo unayoelewa. Usipokubali kuingia ndani ya Kristo hata hiki hutakielewa, na shetani ndio kazi yake. Anataka mtu asielewe kabisa, asiingie humo. Maana anajua akielewa huyo kaingia humo, tayari mambo ya shetani yote yale ya zamani yaliyokaa atayaondoa. Toka leo kwenye vigingi vya ibilisi. Toka kwenye hivyo viambazo vya kudanganya. Wewe wakati unazini, unaambiwa jibu, kija kwa Yesu kakaa ndani yake, utatoka kwenye mambo haya ya zamani. Utaacha kuvuta sigara, utaacha uzinzi, utaacha hirizi hizo nazo, mapepo ya utamuzi hayo yatakuachia. Lete vifaa vyote tuchome moto. Lete matunguli ulionayo, waache uganga. Lete mahirizi, marupengo, masagara. Ndio kazi ya Mungu amemtuma Kristo, ili mwanadamu atoke kwenye uharibifu, atoke kwenye vifungo. Anatoka mwenyewe kubaliana Kristo aingie ndani. Wewe ukoje mwanadamu? Una masikio ya utafiti. Ikoje hii? Ikoje? Si ufanye utafiti wewe mwenyewe, maisha ulionayo ni ya zamani au Kristo ameingia umekuwa mpya? Si unajijua ulivyo? Una hawala unajifanya huna hawala. Sasa unajizuru mwenyewe nafsi yako. Si ukweli ulinao? Njoo kwa Yesu leo, yeye ni mwokozi wako. Alikufa kwa ajili yetu wote ili tusiishi kwa nafsi zetu wenyewe, tukawe hai kwake. Iko neema jioni ya leo. Geuka kijana leo, geuka baba leo, geuka binti, yatosha kuishi kwenye mambo ya zamani. Umeitwa malaya, inatosha. Binti wadogo tu saa hizi ni mamalaya, fanya uasherati sana, fuska. Mtoto anafika form 6 ni kama tu ni mfuko wa kuchujia pombe mbele. Amebebwa na mababa, mavijana, amepitiwa pitiwa tu. Magonjwa yako mengi. Amepewa tu ka hekima ka dunia, eti awe na mbinu za kutopata mimba. Umeporomoka, umeharibiwa. Umeshushwa ni wa kuzimu. Hiyo maarifa unayotembea nayo ndio jehanamu yako. Na saa hizi wana kiburi kweli, watoto hawataki maoni. Kwa nini? Wana elimu. Afanyeje asipate mimba? Si akoroge majivu, sio wanaweka mpaka njiti eti. Mambo ya ajabu. Mambo anayofanya ajabu hata mimi siyajui. Sijawahi kuweka njiti, sisijui. Binti anajua. Weka, ukiweka hakuna kupata mimba. Una usalama wewe? Dhambi ni mauti tu. Na dini anayo. Binti unaweka njiti ya nini? Kama sio umalaya. Wanapa na vitabu. Dunia ndiyo iliyowaambia sasa, iliyoharibika hii mbovu. Mashuleni tu anapeleka vitabu watoto. Soma siku zako, fanya hivi, kalenda ziko hivi, siku za hatari. Hayo kweli ya kutembea nayo wewe? Utapona kweli? Atembea na dunia iliyoharibika. Inawapa matumaini. Epuka, epuka. Hey! Epuka mimba za utotoni. Fikia ndoto. Ndoto zitafika wapi na dhambi? Una ndoto zako wewe? Unapumua pumzi ya Mungu, unadanganywa kwenye matangazo. Malaya utafika kwenye ndoto zipi? Makaswende, kosonono, ukimwi, ndoto zipi? Taifa linaenda wapi? Alafu na dini anayo, naenda atembea naye, niepuke. Mwingine mpaka anaongea na mama yake kama naye ni halibocha. Ponzi. Mwanangu angalie, usije ukapata mimba. Yote mama haya. Angalie, mimba inaweza kukukwamisha usiendelee na shule. Malaya ukwamisha. Tembea na nini? Dhambi ni mauti. Dhambi ni hatari. Dhambi ni jehanamu. Wala haina usalama kwa mwanadamu. Njoo kwa Yesu binti upone. Njoo kwa Yesu okolewe na dunia hii mbovu. Njoo kwa Yesu mama leo, okolewe na uharibifu ulio katika dunia hii. Alikufa mwana wa Mungu, aliangamiza nafsi yake, atuokoe na dunia hii mbovu. Wanadamu wameng'ang'ania kukaa kwenye dunia hii mbovu. Hata naongea na mtoto ni ya dunia hii mbovu. Hata maonyo ni ya dunia hii mbovu. Akitembea hata nusu uchi amepaja kwa umependeza mwanangu. Malaya wewe. Kama maonyo huna.
Hujakaa ndani ya Kristo. Anaondoka amebana Yesu mtoto anatikisa, hawajui na sketi za hizi, na mama naye anacheka. Umeinunua shilingi ngapi? Uko vizuri ipi malaya mama na mtoto. Toka kwenye uharibifu mwanadamu.
Amen.
Kaa ndani ya Kristo upate akili.
Amen.
Kwake kuna akili Bwana. Kwake ni mahali penye ufahamu.
Amen.
Kwake ndio penye maarifa. Kwake kuna utoshelevu. Tukikaa ndani ya Kristo, kwake kuna utoshelevu. Tamaa zinakatwa. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, si kwa tamaa ya pesa wala vitu. Bwana, wanapotaja magari na farasi, sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi linaloweza kuokoa nafsi za wanadamu ikawa salama salimini.
Amen. Amen.
Hatutaji magari wala farasi, hayo hayana wokovu juu ya nafsi za wanadamu, wala hayana usalama.
Amen.
Hizo ni akili za dunia. Na dunia, mtu akiwa na gari ikawa ni mtu maarufu, ni mtu anayefaa, mtu anayetakiwa kuheshimiwa. Kwa Mungu sio hivyo. Anatuheshimu Mungu tunapokubali kukaa ndani ya neno lake, akaondoa mambo ya zamani, akaondoa mawazo ya zamani, akaondoa dhambi, akaondoa hila, akaondoa uchoyo, akaondoa hasira, akaondoa uchawi na uganga ulio nao. Kwake tunapata heshima tofauti na dunia ilivyo na heshima yake.
Amen.
Heshima ya Mungu na ya dunia ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Hekima ya dunia na ya Mungu ni tofauti.
Amen.
Ingia kwa Kristo, ije hekima ya Mungu ikuendeshe. Huko ndio kuna usalama. Kitembea na dunia hii mbovu, hakika utaangamia. Hakuna hata mahali pa kukaa duniani. Aliolewa na juta, nani aliniambia niolewe? Ole wangu masikini, ningekuwa msimbe tu. Ndio dunia. Nani aliniambia niolewe? Tena dunia inamwambia kama umetoka, achana naye. Unaona mambo ya dunia sasa. Yaani dunia yenyewe inatoa mawazo yake. Ndio maana unavunja vunja miji, ni dunia hiyo. Hata ukimpigia mama yako mzazi, yaani mume huyu juzi hakurudi, ana siku tatu nyumbani, ili hapo hachi na matumizi, anakutesa nini? Hakulipata ng'ombe, rudi nyumbani. Ili ukaolewa na mwingine baada ya wiki mbili tena. Unaenda tena umeolewa na mwingine, ndio yule basi sasa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, binti mdogo tu. Aliachana mume wake wa kwanza. Anasema mchungaji, yaani afadhali ya mume wangu wa kwanza kuliko iliyoolewa mwingine. Rudi kwa Yesu, acha hayo mambo.
Amen.
Acha hayo mambo uliyo nayo.
Amen.
Acha humo ulimokaa ndani humo.
Amen.
Kaa ndani ya Kristo, landa akili hiyo. Kaa ndani ya Kristo, tengeneza yaliyo magumu kwako.
Amen.
Kaa kwa Yesu kubadilisha mwanadamu. Kaa kwa Yesu, weka akili timamu. Kwake kuna utoshelevu Bwana.
Amen.
Namuulize na mume wako wa kwanza ilikuweje? Alizaa watoto Anasema siku moja walikuwa wamelima mahindi, apata si magunia mangapi, na mpunga na karanga na choroko. Sasa siku moja ameondoka, mwanaume akachukua magunia haya mawili ya mahindi bila kumwambia mke wake, akapeleka kwao. Kwao walikuwa hawana chakula. Anarudi mke, magunia mawili yamechukuliwa naye. Anasema nichukia, unajua kuchukia. Nauliza magunia yamepeleka wapi mawili? Si nimepeleka kwa mama, ana chakula. Una maana gani kutoa mahindi mimi bila kuniambia wakati nilikuwa nalima mishambani? Kwani mimi sina maana? Tunaelewa, naona viongea. Tusipokaa ndani ya Kristo ni shida. Ni tabu. Yaani magunia mawili yalivunjisha mji. Kaa ndani ya Kristo, acha umalaya.
Amen.
Tatangatanga mpaka lini?
Amen.
Utakuwa mzuriaji kama nini? Unakuwa kama ndege wa angani wanaitwa njengu njengu wale. Inaweza katua masawe, utashangaa tena imeenda kutoa mapilinga. Ndio maisha ulio nayo wewe. Uko kama njengu njengu. Na shetani amekufanya hivyo kwa sababu hujakaa ndani ya Kristo. Hata yakawa anajuta kwamba ningeokoka nisingevunjisha mji. Yaani ni mahindi tu. Nikachukia. Sasa mama mkana mahindi. Kumbe mahindi tena ni dhambi. Kwa nini usisamehe? Haelewi. Si kama ambavyo ukai kwenye neno. Unashikilia tu baya. Na mume watu ameshuka anasema nimempa mama hampa chakula kule. Umpa mama yako, mimi sina mama. Unaona sasa visasi jino kwa jino. Sasa kwenu kama kuna chakula apewaje aliye na chakula? Si apewe mwenye njaa. Neno limesema mwenye njaa anatakiwa ale. Aliyeshiba sasa apewe nini? Ameshashiba amekula. Chako Yesu leo aingie ndani ya moyo wako. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni shujaa wa kuokoa, anageuza fikra na fahamu, analanda akili zilizopinda Bwana, Salama. Sasa huyu anajuta wakati umepita. Anajuta. Hata hivyo kwa ananiambia analia na kulia. Anasema najuta kuolewa huyu niliyompata mwingine. Si mnachagua kama mitumba au wanaume. Akaamua mwite mama yake. Yule mama mke akasema sasa si mke wako amechukia kunipa mimi mahindi. Sasa mgawane vyote, mgawane karanga. Yule mama nadhani alikuwa na haja na vyakula. Mgawane vyote, mgawane na mpunga, mgawane katikati. Hapo alikuwa amejenga mpaka mji wao. Wana watoto watatu tu wagawane vyakula. Naye anasema sawa. Chinga. Kuna Mungu ndani. Tunagawana katikati, wakagawana katikati. Alafu yeye anamwachia watoto watatu na wamegawana katikati. Alafu yeye mume akachukua vyakula, anaenda kula na mama yake. Eti akili ziko sawa? Nikasema hivi akili ziko sawa kweli? Mgawane katikati, wewe umeachia watoto. Alafu yeye anaenda kula na mama yake. Wewe ni mama zilikuwa zimefuse. Kwa sijaokoka, kwa sielewi. Hapo nimefurahi, acha aende tu. Nini? Hajakaa ndani ya Kristo. Hata unapoona watu wanavunja miji, hawako ndani ya Kristo. Yesu hawezi kubali hicho. Hebu angalia wewe hapo ilikuwa nini? Magunia mawili. Magunia mawili ya kuvunjisha. Amepata sasa mwingine ndiye anasema fadhali yule. Tena mume wangu yule alikuwa mzuri kweli. Huyu aliyempata anasema ni malaya mchungaji. Yaani kila akiona sura ngeni yote ameshaipitia hata mtaani. Yaani anaweza kumaliza siku 3, 4, 5 hajui tunakula nini. Yaani amekalia kwenye moto. Yuko Yesu akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni salama Bwana, atageuza fahamu, anaweka moyo kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema, anageuza nia na fika. Kaa ndani ya Kristo uwe salama. Huyu anajuta na kule na yeye alioa mwingine. Na yeye akasema mimi napendwa niolewe. Cha moto sasa ndio hicho. Amezaa naye mtoto huyo mwingine, haelewi mtoto amekula nini. Yule akawa analima wote, huyu kivyake. Anasema tena nijichomeka hivyo, kumbe tuko ongeza na moja hapo. Na ni kijana. Komesha. Nini? Dhambi. Hajakaa ndani ya Kristo. Na dini unayo. Ndivyo maisha ilivyo. Wanawake wenyewe unaanza kusema fadhali huyu aliyekuwa wa pili kuliko huyu wa tano niliooa. Yule wa pili alikuwa na adabu adabu. Na wa pili alishaolewa siku nyingi na yeye anazaa huko. Wenda naye ameachana tena wanne. Mpaka lini hayo maisha unaenda nayo mwanadamu? Yesu hizo wanabadilika kuachana ni kama wanabadilishana nguo zilizochafuka vae nyingine, kesha vae kitenge wati. Kweli maisha hayo. Amekuja Yesu kuokoa na dunia hiyo mbovu. Toka kwenye uovu ulio nao. Usidhani anavunjaga tu huo mji, ni dunia. Amekaa humo. Amekaa kwenye maelekezo ya dini, ana maelekezo ya uchawi na uganga. Hayawezi akamuokoa, kumwelekeza usahihi yape yaende ili awe salama. Kule alikokaa hamna usalama. Unahubiriwa kaa ndani ya Kristo, umeng'ang'ania kukaa kwenye dunia mbovu tena. Na wakati Yesu amekuja kuokoa na hiyo dunia, kaa ndani yake. Sasa mtu hataki. Anataka aende kwenye dini tu, ila nafsi yake imekaa kwenye maelekezo ya kipepo. Ana mapepo ya utambuzi, ana manguvu mengine. Anaimba Bwana ni Bwana, ana lingine. Wewe Yesu hajaingia ndani yake, hata yeye hajaingia ndani ya Kristo. Utakuwa salama kweli na dunia hivyo haribika hivi? Hakuna sehemu nzuri duniani. Angalia wewe alivyoona anaachika tena saa hizi kwanza na yeye nataka niachike naye huyu. Nasema wewe saa hizi tupokea Yesu. Tageuza mno wanaume. Pokea Yesu anayejua usahihi wa maisha yako. Akiingia Yesu kwa ndani yake kuna usalama na utoshelevu. Utabadilisha wanaume mpaka lini? Hata wewe ni shahidi ulivyojianika. Baada ya nje mahawala anabadilisha hivyo na mahawala nao tena. Kwa Yesu leo, yeye ni upendo kwa wanadamu. Kija kwake utakuwa salama, inarudi heshima yako mwanadamu. Anasamehe na kuachilia kwa kila nafsi inayokubali kukaa ndani yake, inakuwa salama Bwana, salama roho na mwili. Salama yetu ni Kristo, wala si wingi wa vitu, wala sio usalama wa magari. Salama ni kukaa ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huko ndio salama yetu. Waweza kuona mtu anaendesha gari usiku halali, matawi hayaogopi gari yake, anakukalia tu. Sijui nyumba ameitengeneza ina tinted, hawajuagi na tinted wala fence. Wewe kana manyaya, umeme unawaka kwenye fence yanaingia.
Kuna vitu kwa niambia ukitaka kuingia, yaanza kwenye fence anaenda namna hii. Fence inaachia njia, utaweza hayo? Yaani kitikisa hivi yeye ndio mlango unapatikana. Wewe kama chuma hayo hamna. Magirili anafunga geje na la pili ngeje, wewe funga yote utalogwa tu. Salama ni kukaa ndani ya Kristo. Yeye ndio ngome imara. Yeye ndio wokovu kwa wanadamu. Yeye ndio mwamba. Geuka leo mwanadamu, kaa ndani ya Kristo leo. Yatosha kuloga, yatosha kulogwa, yatosha kuendesha dunia mbovu iliyoharibika. Yuko mwanaume mmoja aliyejitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, kwa yeye tuokolewe, tuwe mbali na dunia hii mbovu. Tukiingia ndani yake tunapata usalama wa nafsi zetu, tunatolewa kwenye dunia hii mbovu. Hatutembei na hayo, unatembea na neno. Saa hizi dunia imeharibu wengi. Mabinti saa hizi wana kiburi kweli, hata maonyo hayajui, ni dunia imewaharibu. Hata mtoto wa kike jeuri nyingi, kwanza mjuaji sana, dunia imemharibu, imemwaminisha, inamwelekeza mambo ambayo ni mauti yake mwenyewe, na anapoyasikia ni kana kwamba ni msaada, kumbe yanamharibu, na unaharibiwa, mwisho wake ni jehena. Na dini wanazi, binti hataki hata maelekezo, hata maonyo, ana mambo ameelekezwa huko, kati mwingine hata mzazi haelewi, amefundishwa yeye, aenda kusoma kwa kina nani, anaenda kwenye umalaya, amebeba na begi mgongoni, nadhani kama anaenda kujisomea, ndio anaenda kwenye umalaya, ana elimu, ameelekezwa. Mpaka lini hayo maisha binti? Toba uovu ulio nao, toka kwenye dunia mbovu ulio nayo, toka kwenye mawazo hayo ulio nayo kinyume na Mungu. Kila siku unaanza umalaya ulio nao, na kanisani yumo na hawa naye. Niende kwa mjomba, hata kwa mjomba huendi umalaya wako, unaenda kwa hawala, unajifanya mjanja huku unajidhulumu nafsi yako. Kasalamia mjomba, sijamuona siku nyingi. Mjomba yupo wewe malaya wewe. Toba, acha uovu ulio nao, toka kwenye uharibifu ulio nao. Mtu akiingia ndani ya Kristo kwanza kiu ya umalaya kwisha. Tunaishi kwa mapenzi ya Bwana. Tamaa kwisha. Na hatuishi hata kwenye ndoa kwa ajili ya tamaa. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Hata ume anasoma ume mbali, wewe ukishaingia kwa Kristo, tamaa kwisha. Tunanena tu kwa lugha. Tamaa kwisha. Na matamaa hujakaa ndani ya Yesu wewe. Wewe bado malaya. Tamaa ziko hai, hujawa hai kwa Kristo. Na hujawa hai kwa sababu hujaingia kwake. Pako ingie ndani yake ndiye anakata tamaa zote. Kwisha. Huwezi kutamani mahela ya mtu, wala nyumba ya mtu, wala mume wa mtu, wala kijana yeyote. Hata kama ungekuwa binti ukiingia ndani ya Yesu, tamaa kwisha. Naishi kwa mapenzi ya Mungu, nasubiri Bwana. Na unaridhika vile Mungu alivyokufanya na alivyokuweka. Lazima tamaa yako juu wanadamu. Na dunia imewadanganya, wamekaa kwenye tamaa. Mtu aliziki. Hata maisha aliyonayo Mungu amempa, haliziki hayo maisha anayakataa. Hataki kabisa. Nataka hata mengine ambayo sio yake. Mungu si ndiye aliyekufanya uwe hivyo. Ingia ndani yake umjue. Aondoe hizo tamaa ya vitu, aondoe tamaa ya macho, aondoe tamaa ya mwili, aondoe mambo ya zamani yasiyo na maana. Utaondoka na nini mpendwa? Utaondoka na nini mtu wa Mungu? Utaondoka na hayo mavitu hayo naende. Hata wateule wameacha njia, ni tamaa. Wachungaji, maaskofu wameacha njia, wanahubiri magari yameenda duniani, ni tamaa. Hawariziki. Alipeleka kwenye tamaa, kupenda pesa. Shida hii ni mbovu, imeiba wengi, imeharibu wengi. Hata wanahubiri wanasifu pesa sasa, wana Mungu hela. Nini? Tamaa. Wanaongea mambo ya dunia iliyoharibika, wala uzima hausemi, kwa sababu na wenyewe wako huko kwenye dunia hiyo mbovu, hawajakombolewa. Geuka leo mwanadamu, kaa ndani ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye alikuja akapita kwenye hori la ng'ombe kudharau ufahari wa dunia kwamba si kitu, ameleta kitu cha thamani kuliko vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi. Ameleta uzima wa milele kwa roho ya mwanadamu, ikaishi na Baba wa roho. Kila anayekaa ndani yake anaondoa mambo ya zamani, anaweka mapya, anamfanya na nafasi ya kuishi na Mungu milele. Ndio kitu cha thamani. Saizi kimeondolewa hata ndani ya mioyo ya wanadamu. Hawana shauku kutaka kuona maisha ya milele. Mtu hana shauku hiyo, ana shauku na ya dunia hii mbovu haiende. Utaenda nayo wapi?
Ndio hii imelewalewa. Yesu amekuja kuokoa na hii dunia mbovu. Kubali kuingia ndani yake jioni ya leo.
Amen.
Kubali mama leo, ingia mzima mzima. Amua moyoni, salama yako ni kukaa ndani ya Kristo.
Amen.
Kikaa ndani ya dini utaokolewa.
Amen.
Kikaa ndani ya dunia hii mbovu itakumaliza.
Amen.
Jidanganye kwamba unakula nchi, itakumaliza wewe.
Amen.
Tembea hata nusu uchi unasema unakula maisha. Yaani nakwambia ndio unaliwa wewe.
Amen.
Salama yako ni kuingia ndani ya Mwokozi.
Amen.
Ni kuingia ndani ya Kristo jioni ya leo.
Amen.
Ni kukubali kukaa ndani yake ili aondoe uovu ulio nao, aondoe giza ulio nalo, aondoe mambo ya zamani, ayaumbe mapya yatokee ndani yako, ayaumbe ya kimbingu yatokee ndani ya moyo wako, aumbe yasiyowezekana kwa akili za wanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Maana yeye anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yote yanawezekana kwa wanaoamini na kukaa ndani yake.
Amen.
Simama kwa miguu ya miwili Mungu aliyokupa. Mimi kwa muda mchache Mungu amesema nami. Tamani kukaa ndani ya Kristo jioni ya leo makutano. Sogea mbele ya jukwaa. Hiki ulichokisikia kama umekipokea, taka kilete matokeo leo. Tamani kukaa ndani ya Kristo ili mambo ya zamani yaondoke, mambo ya kale yafutwe, mawazo ya zamani yote yaondoke, yaingie mapya, uwe kiumbe kipya. Ni maamuzi ndani ya moyo. Neno kazi yake ni kuokoa. Neno kazi yake ni kuponya. Neno kazi yake inatimiza mapenzi yake. Fumba macho yako, hata kama uko mbali, ninapoenda kuomba, kile utaamua moyoni, Mungu ni mwaminifu na si kama mwanadamu. Pitia hili neno, tembee ili alete matokeo, kuifanya nafsi yako ikae ndani ya neno lake ili uweze kuwa kiumbe kipya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimesema na uumbaji wako jioni ya leo. Wengine wako mbali na wengine wako jirani, nimesikia sauti hii, nasema tazama, mtu kiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanaingia mapya ndani yake. Achilia neema ndani ya moyo huu uliosikia neno na kulipokea. Yehova, ithibitishe neno, maana umesema ni wewe aliyejitoa nafsi yako kwa ajili ya dhambi zetu ili tuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Baba yetu Mungu. Baba, lithibitishe neno leo kwa binti yule, mama yule, kijana yule, baba yule, kuelekee wewe, kae ndani yako Bwana, toke kwenye dunia hii mbovu iliyoharibika, imedanganya wengi, imewapoteza wengi. Kwa neema na rehema, simama na mama yule, simama na baba yule, simama na kijana yule, mtoto yule, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ithibitishe neno Mwokozi. Umesema ulikufa kwa ajili ya wote, ili Baba tusiwe hai wenyewe, bali tuwe hai kwako Kristo. Neno lako ni amina, igeuze nia fika, geuza mioyo roho, kakae ndani ya Baba roho, ili aondoke mambo ya zamani, yaondoke mawazo ya zamani, ondoke maonezi ya ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafunga roho ya uchawi na uganga, nabomoa madhabahu za kuzimu, nafunga na ng'oo za dini, inateketeza upotevu na uasi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema iwe juu ya kila moja moja. Kubariki na kuinua Mfalme, maana umetenda mema jioni ya leo. Tukufu na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi, maana ametenda mema.